Viongozi wa bunge la kitaifa na lile la seneti walifululiza hadi katika hifadhi ya maiti ya Lee ambapo mwili wa marehemu Grace Kipchoim ulihifadhiwa. Wengi wakionekana kuzidiwa na majonzi na uzito kuhusu kifo chake. Marehemu Kipchoim alishinda kiti cha ubunge cha Baringo Kusini kwa muhula wa pili kupitia tiketi ya chama cha Jubilee licha ya kuwa mgonjwa mara kwa mara wakati wa kampeni. Hatimaye akikata roho alipokuwa akipata matibabu. Wabunge walimkumbuka kama kiongozi mwadilifu ambaye alitia bidii kukomesha utovu wa usalama, wizi wa mifugo pamoja na kuunganisha jamii hasimu katika bonde la Ufa.
This lady has been fighting very tough issues to do with insecurity and others, and she has never relented. Even when she's in bed, she's been fighting through phone and the like.
Kifo cha mbunge huyu kimewatia wabunge ari mpya kupitisha mswada ambao umewasilishwa na mbunge wa Laikipia Catherine Waruguru unaolenga kuorodhesha ugonjwa wa saratani kama janga la kitaifa.
Apart from just declaring cancer a national disaster, it is even more important to invest in facilities that are going to be preventive in nature.
Mwakilishi wa eneo bunge jirani la Baringo Kaskazini William Cheptumo amechaguliwa kuwa mshirikishi wa wabunge na maseneta katika shughuli za maandalizi ya mazishi ya mwenda zake. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.